Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال تعالى في محكم تنزيله: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وقال أيضا: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقد قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. وقال أيضا: طلب العلم فريضة على كل مسلم. وبعد، Alhamdulillah, after thanking Allah and blessing and sending peace and blessings to the beloved Messenger sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, we've reached in this series of classes of fiqh, of ibadat, we've reached amongst the conditions of salah. We've started talking about the conditions of salah. We've talked about some of the conditions, like the time we should pray after time imeingia, we should also be clean, na tukastop katika masail or the points concerning ama the ahkam, the rulings concerning an-najasa fi salah. And we say that the person akiwa anaswali lazima aepuke najisi zote, lazima aepuke najasat zote. But there are things that are forgiven, yani hata hizo vitu ni najis, but even if they were there, basi they are forgiven. Yani tunasamehe, ni vitu vinasameheka, Because we found out in some of the hadiths these things were mentioned that some of the Sahaba prayed with these things, yani damu labda kidogo, na ikasameheka. So the ulama have combined, walijumuisha hizi dalili and they came with some specific principles. So there are things ambazo zinasameheka. For example, tukiona mtu akipita sehemu njiani, yani he passes through the road na kuna najisi hapo, there is some najasa, tamam, he is sure kuna najisi, si kudhani, si eti mtu anadhani hii inaweza kuwa ni shimo la choo, sijui sewage or something. No, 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 we are not talking about kudhania. No, we are talking about he is sure that ile sehemu kuna najisi. If he is sure that ile sehemu kuna najisi na hakuna njia nyingine, hawezi kupita njia nyingine, basi inasameheka. Hata kwa mfano maybe amevaa kanzu ama ni mwanamke amevaa buibui, then ile buibui ikapata kidogo ile najisi, so he is sure that kuna najisi, tamam, maji maji na najisi. Akifika msikitini ile nguo iko maji maji na anajua alipita sehemu ambayo kuna nini najisi, basi inasameheka. In that scenario tunasema huyu amesameheka, ataswali ingawa anajua hii nguo iligusana na nini, maji yale ambayo yamenajisika, tamam. Na maulama wanatuambia this is if there is no other route, hakuna njia nyingine. If there is no other route, this is when his inakuwa ni katika maafuwat, haina neno, tamam. And another thing ambayo tumegusia, yani tumetaja hapa, ni ikiwa ana uhakika kuwa ile sehemu ama yale maji ambayo ameyakanyaga yakaingia kwenye nguo kidogo yamenajisika, akiwa ako sure. But if he's not sure, he's not really sure, je, yale maji yamenajisika ama hayajanajisika? Anashuku tu, labda haya maji ni ya sewage, lakini pia kuna ihtimal, kuna uwezekano, there is a possibility that that water is not from the sewage, maybe it's from the uchafu labda wa kuoshaosha vyombo or something like that, kitchen water or something like that. Ikiwa kuna hii doubt, basi yale maji hayadhuru kabisa, aslan si najis, si najis. We can never make a ruling and say that this is najis except when we are sure. So maji kama yale, kama inavyotokea unapita barabarani, maybe the drainage is not really good at some place, unaona haya maji unakuwa na shaka, hii labda ni najisi, hii labda ni maji ya choo, basi ujue haina neno, yale maji hayadhuru kabisa, tamam. Na pia amongst the things ambazo hazina neno, ni najisi asli, lakini hazina neno, ni ikiwa labda ana wound, the person has some wounds, tamam, and the wound inatoa damu. Ile damu ikiwa inatoka kwa mwili wake, kwa mfano ana wound hapa na ile damu inatiririka, ile damu haidhuru hata ikitoka nyingi. I think there is a very famous story that one of the Sahaba was praying, na ilikuwa ni time yake, like walikuwa wamesafiri, so ilikuwa wanalinda kwa zamu, 1 hour anasimama huyu, 1 hour anasimama mwingine, 1 hour anasimama watatu, kama hivyo. So yule ambaye alikuwa time yake kulinda akawa anaswali akapigwa na mkuki, Nasallallahu salamata wal afia. Akaendelea kuswali na damu ilikuwa inatiririka mpaka yule mwenzake alishtuka vile damu ilipomfikia. Alipofikiwa na ile matone ya damu ndo akashtuka. So ni kuwa ile damu ilikuwa inatiririka na bado yule sahaba akaendelea kuswali. Naam. Na imepokewa katika baadhi ya hadithi kuwa wakiwa jihadi wengine walikuwa wanaswali na mwili yao imejaa damu. So because of this, the scholars understood that if one has wounds, na damu ni nyingi lakini iwe ni yake mwenyewe, yani inatoka kwa mwili wake mwenyewe na inatiririka, basi ile ndo inasameheka. Mtu kama yule ana kidonda hapa na kidonda hapa, ile damu ikitiririka haina shida. Lakini yani haina shida, it means hata ile damu ikiwa ni nyingi, no problem. But ikiwa ile damu either si yake, yani ni ya mtu mwingine imekuja kwake, tamam, ama imetoka kutoka one organ and went and was taken to another organ. For example, mtu damu iko kwenye mkono, mtu atoe hapa aanze kujikuna, damu nyingine ije hapa kwenye mkono huu wa pili. So the wound is here, lakini damu imekuwa transferred to another body part. In such a scenario, ile damu iliyonukuliwa, yani the one that was transferred, is forgiven kama ni kidogo. Ikiwa ile damu ni kidogo, basi inasameheka, lakini ikiwa ni nyingi haisameheki. Ikiwa ile damu ni kidogo ndo inasameheka, lakini ikiwa ni nyingi haisameheki. And the same scenario, mtu kwa mfano anaswali kisha labda ana kidonda hapa, akaanza kukuna kuna, akakuna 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 ndani ya swala, damu ikatoka. Ile damu inasameheka ikiwa damu ni kidogo, lakini ikiwa ni nyingi swala imebatilika. Tamam? Ikiwa ni nyingi swala imebatilika. Ama mtu kwa mfano anaswali, taban, kabla ya kuendelea kutaja masala mengine, tumesema damu kidogo inasameheka in some scenarios, damu nyingi haisamehewi. Nini maana ya damu kidogo? Nini maana ya damu nyingi? What's the difference? What is the basis? Tunajuaje hii damu ni nyingi na hii damu nyingine ni kidogo? Vipi ndo vipimo? As they say. Tamam. Kipimo ni wao wanasema dirham islami. Tukisoma kule madrasa tuambiwa damu kidogo ni ile ambayo ni ndogo kuliko dirham alislami, dirham ya Kiislamu, lakini sisi hatuna. Sasa tulipokuwa tukisoma ile sura tulioonyeshwa ni kama ile 5 bob ya kitambo, ile 5 bob kubwa ile takriban kama vile. So damu ikiwa less than ile size, yani ni kidogo, ni kidogo sana, matone tu ile inahesabiwa ni kidogo, lakini nyingi, yani size hii nyingi, damu uso mzima, ile inahesabiwa kuwa ni nyingi. Tamam. Kwa hiyo nafikiri hapa tutakuwa tumeelewa. Naam, lakini kwa mfano mtu yuko kwenye swala, ana nzi kwenye mfuko, maybe nzi amekufa kwenye mfuko, ile swala haiswihi. Tamam, haisameheki. Tamam. Kwenye maji siku, I think we mentioned when talking about the water, we said kuna najisi ambayo inasameheka. Ukiona mdudu mdogo ameingia kwenye ndoo, yule anasameheka, lakini this is forgiven huko vile tulivyozungumzia kwenye nini, kwenye ndoo ya maji. Lakini mlango huu wa swala, in this topic, the smallest insect, mdudu mdogo akiwa kwa mfuko, huyo hasameheki. That swala is invalid. Umeswali umemaliza, mara umeshtuka kuna mdudu ameshikana na nguo. Kama mdudu amekufa, una hakika huyu mdudu amekufa na amekuwa hapa tangu mimi nikiwa na swali, basi ile swala haiswihi. Tamam. Na mtu kwa mfano anaswali kisha najisi imwangukie, what should he do? Najisi ikimwangukia, akiondoa immediately, for example najisi imeanguka hapa, ile najisi inaweza kuwa ikiwa hataweza kuiondoa, yani ni maji maji, ile najisi kwa mfano ni maji maji, huwezi kuondoa, na labda ni kwenye kama kanzu kama hii, bas ile swala ishabatulika. Lazima the prayer becomes null and void. He anafaa kutoka and cleans the place, he washes the cloth, then comes back and starts the prayer min jadid, yani he starts the prayer again. Tamam. Lakini for example ana swali na amevaa for example ile scarf, amevaa shali, leo sina, subhanallah, lakini amevaa ile scarf, kisha najisi ikaanguka pale, yeye akatilt kidogo akaiangusha ile shali immediately, yani ile scarf akaiangusha, ama imeanguka labda kwenye kofia na akaangusha kofia hivyo bila kuibeba, bila kufanya nini, kuibeba, lakini ameiangusha immediately after ile najisi imeanguka. Najisi tu imeanguka immediately ukaiangusha, basi ile swala iko sahihi.
But akichelewa, for example, najisi imeanguka ikakaa kwa muda fulani, basi ile najisi afwan, ile swala haiswihi, ishavunjika. The prayer becomes null and void, so he has to start again. Tamam, this is about the najasa. Na kawaida, generally when we are talking about the fiqh of ibadat, they usually talk about how to clean najasat, or they talk about a specific topic. There is a specific independent topic on najasat. But we did not include it here generally because in our times generally huwa mtu ameosha nguo zake. But hapa tutagusia some of the things, some of the masail that occur frequently. They recur, zinatokea katika maisha yetu. Vipi namna ya kutahirisha najisi? Nguo imenajisika generally kabla ya swala, ameingia ama ameingia ndani ya swala ikanajisika, lazima atoke aoshe ile nguo. Ataiosha vipi? Ama ataisafisha vipi? Je, inatosha mtu achukue kitambaa afute khalas? La, lazima aoshe. Ikiwa najisi toba ni maji maji, kama najisi ni dry, if the najis is dry it's enough, unaitoa tu hivi, si lazima uoshe. But if the najis, I mean, what do I mean when I say if the najis is dry? Kitu dry imeanguka. For example, nzi ameanguka kwenye kanzu. Nzi mwenyewe ni dry ambaye amekufa yani, na kanzu yenyewe ni dry, bas unamtoa tu, haina neno. Hivyo yani ile nguo ni kama haijanajisika. It's not even dirty, it's not impure. But kwa mfano damu imeingia kwenye kanzu. In such a scenario, it is a must, it is incumbent upon the Muslim to wash. Lazima aoshe. Hakuna kusema ati nitaweka kwenye jua ikauke, azakumullah, labda mkojo. Maanake mkojo ukiweka kwenye jua ile nguo itakauka na harufu pia itapotea na rangi labda itapotea. It is not enough. Lazima ioshwe. Lazima ioshwe. Ioshwe kwa namna ambayo ile najisi itatoka. Hakuna harufu, hakuna rangi na hakuna taste. Tamam. Lazima tuoshe. Na kama mtu anahitaji kutumia sabuni ndo asafishe, basi lazima atumie sabuni. Naam, na generally these are the few things that we are going to talk about the najasa. We're going to go straight to another condition. Nguzo nyingine ya swala. Nguzo nyingine ya swala ni satrul aura, ni kustiri aura. It is covering our private parts. Tamam. The other condition that we have to do ama has to be there during prayers is covering the private parts. Na kama tunavyojua, the private parts ya mwanamume akiwa katika swala ni whatever is between the navel, wengine wanasema sijui belly button, whatever is between the navel and the knees. Whatever is between the navel and the knees. Hizi ni parts lazima zifunikwe. Hizi ni parts lazima zifanye nini? Zifunikwe. Tamam. When one wants to pray, a man, he has to cover whatever is between the navel and the knees. Tamam. If anything between the navel and the knees itaonekana, basi ile swala imeharibika. Ile swala imefanya nini? Imeharibika. Tamam. And the aura of the lady, aura ya mwanamke ni nini? What are the private parts ya mwanamke? Aura ya mwanamke katika swala ni the whole of her body except the face and the hands. All of her body parts except the face and the hands. And there are very many issues here. There are very many common mistakes we'll have to talk about, inshallah, and we'll try to notify each other and teach each other and about them. Na tujaribu, we have to try and avoid. We have to avoid in any case. Anyway, satrul aura. So we've known that a woman must cover her whole body except the face and the hands, the palms. The palms. Tamam, from the start of the palms. Sehemu yote hii lazima ifinikwe. Sehemu yote nyingine lazima ifinikwe except the face and the palms. That is one. So what it means is lazima pia afinike miguu. Lazima pia afinike miguu. Very many women pray na unapata nguo yake haijafinika miguu. Akisujudu miguu yake inaonekana. Aura ishaonekana, swala imebatilika. So this is something we have to be careful. I used to remember seeing our grandmother, na wazee wengi ni hivyo, hata maukhti zetu, utapata ana nguo kubwa, kuna nguo specific ya kuswali, nguo special ya kuswali. Nguo yangu ya kuswalia, nguo yangu ya kuswalia ni ndefu sana. Bali in some places hata ile mkono unapata pale sehemu kwa palms pale iko very tight, ndo hata akiinua mikono wakati wa kuswali haiinuki.
mpaka kuonekane itwaje mkono, because wanawake wengine wakiswali unapata hii nguo ni pana, it's a wide cloth, akiinua mikono inashuka kidogo ile nguo, kuna part inaonekana, the aura ama the private part has been exposed, swala inabatilika. So this condition, we have to cover our private parts. Any private part ikionekana hata kidogo, isipostiriwa immediately, kama will not cover it up immediately, the swala becomes null and void, the swala becomes nullified. Tamam. So kwa wanawake tuchunge miguu, hilo ni jambo lazima watu wafinike. Nyele, some of the women utaona amecover nyele, lakini kuna vinyele vimepita pita ule mtandio, viko hapa, very few hair. Ile swala haiswihi, ile swala haiswihi. Ndio tukasema the importance of hii dini ni a very big thing. Ndio tukasema tangu mwanzo tulivyozungumzia, sisi twajali mambo yetu ya kidunia, we are very keen on this secular knowledge. We are not saying it's haram, it's not allowed. No, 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 no. We have to do these things. Ni fardh kifaya. But hizi knowledge ambazo zinahusiana na ibada zetu, this is fardh ain, lazima kila mtu ajifundishe. Tamam. Mara nyingine unapata mwanamke kama tulivyosema, akiinua mkono nguo inashuka, basi ile ni aura na swala haiswihi. So mwanamke aangalie namna ama nguo ambazo atavaa icover the whole hand except the palms. Tamam. It is sunnah for the lady akicover the palms, haina neno. Tamam. Another thing ambayo ni very important, lazima tukumbushane, hii inaenda kwa wanaume zaidi, especially huku makwetu, because most of us tunavaa suruali na shati when we are praying, not when we are praying, yani tunavaa suruali na shati. Sehemu zingine utapata nchi za Kiarabu Arabu, sana wanavaa vikoi na shati. Na ile kikoi huwa kimeinuliwa, yani kinafungwa kwenye nini, kwenye navel ama juu ya navel, so that's not a big deal. Ama anavaa kanzu, alhamdulillah, bahati yake. Lakini huku makwetu most of the people wear trousers and shirts. When you wear the trouser and the shirt, there's a very big problem. There is a very big problem sometimes. Taban, this is a very modern phenomena. It's a problem of the modern phenomena. Unapata the shirt is too tight and too small. The t-shirt that we've worn is too tight and too small, such that yule mtu akirukuu, kuna part baina ya shati yake na suruali yake, yani suruali inashuka chini, shati inapanda juu, kuna part inakuwa exposed. Immediately ile kitu inakuwa exposed na yule mtu anajua this is the way it will be, basi ile swala immediately inakuwa nullified. Yule mtu lazima alipize, arudie, aswali tena, akidhi. That's what I'm saying. Yani it's incumbent, ni lazima kwetu sisi kama Waislamu tuangalie elimu hii na mtu awe very careful with whatever ibada anafanya. Naam. Another thing ambayo inaweza kutokea sasa, hii itakuwa kwa wale ambao labda hawavai vest or something. Mtu amevaa shati kubwa, tamam? Mtu amevaa shati kubwa, kanzu kubwa. Hii inaweza kutokea hata kwa watu wa kanzu. Amevaa kanzu ambayo hii cover nini yake, wao wenyewe Waarabu wanasema jaib. Hii yaitwa jaib, lakini hii sehemu labda imefunguka sana, ni pana, imeshuka ama hajafunga vifungo. Akirukuu, what happens? Hii kanzu inashuka, anaweza kuonekana kitovu chake ama chini ya kitovu. Basi in that scenario ile swala inakuwa nullified. Lazima mtu aangalie, ima atafunga ama atavaa shati kwa ndani. Almuhim ni whatever is between the navel and the knees should not be seen by anyone. Naam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kisha hiyo nguo ama the cloth that we are going to wear has to be, yani haifai kuwa translucent ama haifai kuwa transparent. Kawaida mtu akivaa, alhamdulillah, nguo inakuwa ni opaque. The cloth is opaque. Yani nguo imeziba, mtu hawezi kuona launul bashara, hawezi kuona the skin color. But lil asaf, we live in very strange times. Mara nyingine mtu anaweza kuvaa nguo ambayo inaonekana, the color can be seen from a sitting position, from a normal distance. Mtu anaweza kuona the color under the cloth. Nguo kama ile haiswihi. Nguo kama ile ati mtu aseme khalas, I've covered myself, nimecover from the navel to the knees for a man, ama for the lady aseme ami khalas nimecover kila kitu, lakini the skin color or whatever is under the cloth can be seen. In that scenario that cloth is not enough, na ni kama hajajifinika, ni kama hajajifinika. So lazima mtu ajifinike kisawa sawa, yani the cloth that he's going to use covers him completely In a way that the person sitting near him, distance ya conversation, distance ya karibu tu, maybe 2 meters, 1.5 meters, mtu ambaye anaketi hapo hataona skin color yake, ama akiona basi tutajua kuwa ile swala haiswihi, yani ile nguo haitoshi kuwa ni a cover for his private parts. Now, something else is we had to clarify, mara nyingine nguo inaweza kuwa imetoboka. Nguo, labda amevaa suruali imetoboka kidogo, ile sehemu akifinika na mkono it's okay, ile sehemu akifinika na mkono, lakini sasa atasujudu vipi? Akifinika na mkono it is okay. Tamam. Na pia, but this is very difficult, this is a scenario ambayo ni ngumu sana itokee katika zama zetu, lakini tuseme mtu hana nguo, ile nguo alionayo labda ni fupi kidogo, haifiniki magoti yote, ama mwanamke hana nguo kabisa, maskini ana nguo moja au mbili na hawezi hata akivaa zile mbili hazikava her private parts zote, ama aura. What is the ruling? Mtu kama huyu, maulama watuambia ataswali and he doesn't have to repray, he doesn't have to repeat that prayer. Ataswali kwa kadri ya uwezo, ataswali kwa kadri ya uwezo. Zile nguo ulizonazo ndio wafaa kuswalia, na hatolipa, he doesn't have to repay. Naam. And the last condition that we're going to talk about is istiqbalul qibla. Huh? It's a very short nini, ni kitu ndogo, so we won't dwell on it a lot, lakini lazima mtu akiwa anaswali aelekee qibla. Sio mtu anaswali aelekee upande mwingine, labda ameenda sehemu ni sehemu geni, hakujua qibla ni wapi, basi yule mtu lazima aulize ama afanye ijtihad, yani aangalie kama yeye aweza kuangalia mwezi, jua, labda yajua hapa Kenya qibla ni north, I think about 7 degrees to the east, yani north upande wa east kama 7 degrees. Ha? Basi aelekee, ajaribu kuangalia, akiangalia jua saini asubuhi, jua inatoka east, inaenda west, kwa hiyo atajua namna ya kufuatilia. Almuhim, lazima afanye ijtihad, lazima ajaribu jaribu, angalie angalie. Tamam, lazima aelekee qibla. Na mwenye kusimama anafaa kuelekea qibla kwa kifua. So akielekea kwa uso, yani akielekea, afwan, ikiwa uso atageuka geuka haina shida, lazima aelekee kwa nini? Kwa kifua. That is one. Ikiwa ameketi pia ataelekea na kifua. Tamam? Lakini ikiwa amelala, tulisema yule ambaye hawezi kuswali kwa kuketi analala kwa upande, basi ataelekea na upande wake wa mbele. Tamam? Kisha yule ambaye analala kichalichali, yani hajalala kwa upande, amelala kimgongo, huyu lazima aelekee kibla kwa miguu yake. Yani mgonjwa ambaye hawezi kugeuzwa, analala tu kitandani, mtu kama yule miguu yake miwili, yani nyayo za miguu, yani nyayo zake lazima zielekee nini? Kibla. Naam. Na jambo ambalo hutokea sana, mara nyingine utapata mtu labda ni kipofu ama hajui kibla ni wapi, anaswali anaelekea direction ambayo si correct. Mtu kama huyu ikiwa anaswali direction ambayo si correct, kisha we umekuja, wewe ndo mwenye nyumba unajua, sasa ati wataka kum correct. Hakuna kitu kama kum correct ndani ya swala. Mwambie vunja swala, anza mwanzo. He has to start again, because kuelekea kibla ni sharti kutoka mwanzo wa swala mpaka mwisho wa swala. So ikiwa ataelekea sehemu ambayo si kibla for a very short time, basi mtu kama yule swala yake aslan haiswihi mutlaqan. He has to start again. Si ati mtu umemwona ameelekea to the left, maybe huku ndo kibla, ameelekea huku, kisha ati wewe waja wamgeuza tu aelekee huku. La, it's not valid. The prayer aslan was null and void, so he has to restart the prayer. And with that tutakuwa alhamdulillah tumemaliza masharti ya swala. Inshallah katika the next classes we are going to talk about the things that nullify the prayer. Naam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wallahu a'la wa a'lam.